Dhamira yangu ni kuhamasisha watu wasikate tamaa kwenye safari yao ya maisha. Changamoto ni nyingi zinaojitokeza kwenye safari ya maisha, na nafikiri wanajua wajibu wangu niliojipa ni kuwakumbusha. Unapozaliwa, unapoanza kupata ufahamu, yale unakutana nayo hadi mwisho wa maisha yako, kwa maana umefariki, haya unakutana nayo katikati, haya ndiyo maisha. Kuelewana na watu, kukosana na watu, watu kuelewa tofauti, watu kuelewa vyema wanavyokuelewa, kupata, kukosa, kupishana lugha. Changamoto nyingi zinaojitokeza kwenye harakati za maisha, hayo ndiyo maisha. Na yanaweza yakakufanya uamini kuwa labda kuna mkono wa mtu, kuna mashetani, kuna changamoto nyingi ambazo zinazungumzwa na baadhi ya viongozi wa dini, zinazungumzwa na baadhi ya watu wa kawaida. Kila mtu kutokana na upeo wake, kutokana na anavyoona, anaweza akakwambia au akakushtumu au akakuelimisha. Haya ndiyo maisha. La msingi au ni jambo la maana zaidi, tusijenge tabia ya kulaumu au ya kulalamika kwa lugha nyingine. Ni lazima utafute ni njia gani sahihi unaweza ukajikwamua wewe na ukawakwamua wengine, kwa sababu si watu wote wanaweza kuvumbua au wanaweza kujinasua kutokana na changamoto za maisha zinavyowakabili au kutokana na tatizo lilomkuta. Kuna mwingine anapata tatizo analalamika, kila mtu anajua. Kuna mwingine halalamiki. Kuna mtu anamtafuta mtu ili aweze kumhadisia yale yaliyomsibu, ili aone namna gani anapata msaada kutoka kwake, ili aweze kufikia katika lengo ambalo yeye anakusudia. T.R. Msigwa, mazungumzo yake asilimia 99 ni kuzungumzia sana maisha ya watu walioishi na VVU au walioathirika na virusi vinavyoleta ukimwi. Lakini njia nyingine ni kuonesha jitihada gani nimezichukua kama Mtanzania au kama binadamu, kuona ni namna gani mawazo yangu yanatumika kusaidia watu wanaoishi kwenye changamoto za namna hiyo. Kuna watu lazima nifahamu watanipiga vita, kuna watu lazima nifahamu wataniunga mkono, kuna watu lazima nifahamu watakuwa kimya, hawako huku wala hawako huku. Watu hawa wote watatu kwangu si muhimu sana. Muhimu sana ni kuendelea kubaki kwenye njia ambayo mimi nimeianzisha, na lengo la kuianzisha ni kutafuta furaha kwa watu waliokosa furaha, kuleta matumaini kwa watu waliokosa matumaini, kuleta matarajio mapya kwa watu waliokosa matarajio mapya. Nilisema na niseme leo. Kwa mfano, nimepandisha kipimo leo kutoka katika taifa la Amerika. Amerika imeendelea sana, na Amerika ndio kwa lugha fupi ndio baba wa dunia. Na wakubwa wenzake wanavutana vutana, lakini hakuna ambaye anaweza kubisha kama taifa hilo limeendelea sana kiteknolojia na kila kitu. Hata kama kuna watu wana mazingira magumu, wanaishi katika maisha magumu, wanafanya kazi kwa nguvu, lakini lazima tukiri limepiga hatua sana kiteknolojia. Kipimo walichonitumia, ambaye mtu alinitafuta kwenye mitandao, akanipigia simu, akanieleza shida yake, namna gani ameathirika, namna gani anaishi katika mazingira magumu kutokana na mistari miwili kuonekana kwenye kipimo ambacho yeye kapima. Hatimaye mimi sikusema maneno mengi, nikamwambia nachoona kinastahiki ni wewe kufuata utaratibu 1, 2, 3. Baada ya utaratibu huu chukua kipimo, pima, nitumie. Na kweli leo muda kadhaa kwenye majira ya saa 10 nilipokea kipimo kutoka katika taifa hilo. Nikakiangalia kipimo kile, kikanipa matumaini mapya, kwa sababu mtu aliyekuwa ndani ya Amerika, mimi ananiona kupitia mitandao na YouTube, lakini mimi simuoni na simjui.
Amejenga imani na mimi, wakati kwao kuna dawa aina ila dawa, kuna aina kila kitu, ndio maana kusema umeendelea zaidi. Lakini akajenga imani na mimi, akanitafuta na mimi nikajenga imani kwa kumfikishia ile dawa ambayo naamini inaweza ikaupoteza ule mstari na hatimaye mambo yake yakawa mazuri. Na kweli ametuma kipimo hicho. Sasa hapa ndo kwenye msingi wa mazungumzo yangu ya leo. Tuna tabia baadhi ya vijana wanaamini njia pekee ni kuona hawatendewi haki. Wanalalamika kutokana na mazingira ya maisha sio rafiki. Hawapati kile wanastahiki kuwa wamekipata kwa mujibu wa mtazamo wao. Niseme maneno machache kwa vijana wa dunia, sio Afrika peke yake, sio Tanzania peke yake, kwa sababu huyu niliyomsaidia ni kijana yuko Marekani. Ni lazima tutafute suluhisho, lakini tukikosa suluhisho tujiulize, kama baba hana wajibu au kashindwa kutekeleza wajibu kwetu, je, sisi hatuna wajibu kwa baba yetu? Hili ndo swali la kujiuliza. Kama umetumia jitihada umeshindwa, umemtafuta mtu ili umueleze na ameshindwa kukushika mkono, kama alivyosema Justin Kalikawe, Mungu amweke mahala panapostahiki, nisimame kwa miguu yangu miwili, nani anishike mkono? Unaweza ukawa peke yako, kama vile mtu yuko kwenye pipa la grease, kila anaposhika anatereza, anakutana na kila aina ya changamoto, anakwenda kwenye imani fulani kutafuta ufumbuzi, hapati ufumbuzi. Anakwenda sehemu nyingine, hapati ufumbuzi. Anaona kiza kwenye mbele ya safari ya maisha yake. Amepata changamoto pasipo kutarajia, ni kitu gani afanye ili aweze kufikia katika lengo analokusudia. Kama tutafikiri vyema na tutaacha kulalamika, tunaweza tukawa Msigwa ni mfano mzuri zaidi kuleta matumaini mapya kwa watu ambao wamejawa, baadhi yao wamejawa na choyo, ubinafsi, umimi, husda, ndio maana hawafikii katika lengo hilo. Kwa nini nasema hivi? Mawazo ya kuleta furaha kwa mtu mwenye mistari miwili, mstari mmoja ukaondoka, ukabakia mstari mmoja, umepunguza gharama za matibabu kwa mtu huyo. Kwa mfano, anatakiwa kuangalia kiwango cha virusi ambao takriban katika hospitali ambazo za kulipia ni takriban 202,900 na kitu. Mtu huyu akiwa analipwa milioni 1 au analipwa 800,000, kaishatoa kiwango fulani ambacho kinakwenda kutizama tatizo lililokuwa ndani ya damu yake au ndani ya mwili wake ni tatizo gani na liko kubwa kiasi gani. Hicho ni kipimo kimoja. Upande wa HIV unatakiwa utizame ini, utizame figo, utizame CD4 account, utizame vitu vingi sana. Takriban vitu 15 unatakiwa uvitizame katika mtu ambaye anasemekana au ameambiwa kuwa yeye ni positive. Kama kipato sio rafiki, kama kazi anayofanya mshahara wake sio rafiki, anawezaje kujikimu? Anawezaje kumudu gharama za matibabu? Itamlazimu aendelee kutumia msaada, hata kama msaada huo ukimuuliza unatumia msaada A, virus wako umeongezeka kiasi gani au virus wako umepungua kiasi gani, atakwambia naambiwa naendelea vizuri. Ukimuuliza CD4 account zako zimeongezeka kiasi gani au zimepungua kiasi gani, ataambiwa siku hizi hatupimi CD4. Ukimwambia uzito, ini, kiwango cha damu, kuna vitu chungu nzima, atakwambia naambiwa naendelea vizuri. Unaendelea vizuri maana yake nini? Unatafuta kuwakera wakubwa wasiotaka kuulizwa, wanaowaza wao mambo yao, basi wanataka kila mtu afate hivyo kwa sababu yeye amewaza hivyo. Kisa ni mkuu fulani au mwenye Wazo fulani au amepata mamlaka fulani. Kwa hiyo tukiwaza vyema tutakuwa na mchango mzuri sana kwenye taifa husika. Kama unawaza vyema utakuwa na mchango kwenye taifa lako, kwa mfano Kenya, Uganda, Rwanda, Kongo na mataifa mengine ya bara la Afrika. Kama kijana wa taifa hilo anatumia nafasi yake nzuri kuwaza vizuri kwa niaba, asivunjike moyo kutokana kuna watu wenye mawazo ya kikaburu. Alijisemea rais aliondoka, huyu naye ni jipu. Kuna mtu wazo lake ni hilo tu, yani amesoma vizuri, lakini kila anachozungumza unaona kabisa huyu mtu ni zezeta wa hali ya juu, kwa sababu anachofanya hakiendani na kile ambacho anachosema anakijua. Taaluma ni taa. Unaweza ukawa na taaluma nzuri sana. Kwa mfano tuchukulie mtu wa uchumi, amebobea kwenye swala la uchumi, lakini ukitizama mazingira yake, ukitizama mazingira ya ndugu yake, mazingira ya mtu ambaye yuko karibu yake au taifa lake, halifaidiki chochote na taaluma yake. Tafsiri yake ni bora mjinga kuliko huyu mtu ambaye tunamuita ni mtu wa uchumi, kwa sababu uchumi wake haujaleta mapinduzi ya kifikra, haujaleta mapinduzi ya kiuchumi na hajaweza kutatua changamoto zinawakabili watu ambao yuko nao. Unaweza ukamuuliza, unawezaje kufundisha somo la uchumi wakati nyumba unaoishi ina matatizo makubwa ya uchumi? Kwa sababu gani? Kwa sababu taaluma aliyokuwa nayo haina msaada wa wazi na wenye tija kwenye jamii inayomzunguruka. Kwa ni vizuri sana vijana tukaepuka mihemko, tukatumia muda wetu vizuri wa kutafakari na kuchukua hatua stahiki ili kuweza kuleta furaha, kama kijana aliyokuwa Marekani leo anafurahi kuona mstari mmoja umeondoka, umebakia mmoja. Lazima nikiri kwa nia safi kabisa, muda si mrefu kwenye taifa la Qatar nitaweza kutoa neno zuri ambalo litawapa matumaini sana katika mataifa ya bara la Afrika. Kwa nini nimechagua Qatar? Hiyo ni itabaki kuwa siri yangu, ni muda gani na ni siku gani itakuwa bado ni siri yangu, lakini naamua kwenda kulizungumzia hilo na ulijua kwa kuwa nimefanikiwa kwa asilimia zaidi ya 98. Na naweka 98 kama binadamu tu, lakini ukitizama namna gani mstari unapata mafanikio unaondoka kwa kiasi, kwa muda mfupi mno, na ukitizama changamoto ya vipimo, vipimo vinaotengenezwa Marekani, vipimo vinaotengenezwa Korea, vipimo vinaotengenezwa China, unaona kabisa kuna mwelekeo tofauti tofauti. Na unaona kabisa uelewa wa baadhi ya nchi za Afrika kutokana na swala la HIV, uelewa wake uko tofauti tofauti. Kuna watu wanachotaka ni namna gani unatatua tatizo linalowakabili ndugu zao, marafiki zao na raia wenzao. Lakini kuna taifa unaishi, wao wanatafuta ni namna gani utatereza ili wakukwamishe, ili usifikie katika lengo unalokusudia. Wanafikiria hivyo, au wanataka wewe ukiri kuwa jambo hilo haliwezekani, uwape wao, wao ndio waseme kutokana na taaluma tulokuwa nayo au kwa kitaalamu tumeweza kuvumbua kitu fulani. Huwezi kuishi kwa kumridhisha mtu ambaye yeye ameshindwa kufikia katika lengo ambalo watu wengi wanalitarajia. Huwezi kufikia hapo. Kwa hiyo nimejiridhisha, nimeona katika watu ambao nimejitahidi kupoteza mstari ule kwa vipimo ambavyo viko sahihi. Nikisema sahihi ni kila kitu kipo kwenye utaratibu wake mzuri. Nimeweza kwa asilimia zaidi ya 100.
Sema 98, lakini nikijipima naona nimeweza zaidi ya 100. Kazi yangu moja iliyobaki mbele yangu ni namna gani nabadilisha mitazamo ya baadhi ya Waafrika wenzangu katika nchi za Afrika. Ninajua hatari inayonikabili kwa baadhi ya watu kuwa na mtazamo tofauti na mtazamo wangu, lakini ukichunguza kwa kuvaa mawani unaona ni namna gani ni vibaraka wa mataifa ya nje au ni watu ambao hawaamini elimu zao. Nimefarijika sana kuona timu fulani imeweza kuleta mapinduzi makubwa kwa kutumia mwalimu ndani ya taifa lao kuliko kutoa mwalimu nje ya taifa lao. Ni kubadilisha mtazamo wa watu wanaamini hawawezi hata kwenye mpira. Wao kila kitu wanaamini kitoke nje ya bara lao kwa sababu tu sisi hatujui wanaweza watu wengine. Nimpongeze sana mwalimu yule kwa kuonesha mawazo tofauti au mfumo tofauti au mtazamo tofauti kwa lugha nyingine na mtazamo wa watu wengine. Watu wengi wanaweza wakachukua mwalimu kutoka labda Canada, Marekani, Arabuni, wakaona huyu ni mjuzi zaidi kuliko ndugu yao ambao wanaamini na yeye anaweza akajua zaidi. Ni mitazamo. Tatizo la Afrika ni mitazamo. Mimi kwenye changamoto ya virusi vinaoleta ukimwi ninaamini nimeweza. Hata kama kuna baadhi ya watu vipimo vinawakatisha tamaa, ni mtazamo tu, ni mtazamo na kuto kuchunguza vipimo kwa kina na kuchukua hatua madhubuti. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuyasema haya machache niliyobahatika kuyasema, nikijua sio kila ukweli unasemwa na nikijua sio kila neno linasemwa, lakini tunawezaje kumsaidia mtu ambaye amepata changamoto kubwa, yuko labda katika mikoa mingine, yuko katika nchi nyingine, anawezaje kupata taarifa hii? Ninaamini hata Dar es Salaam kuna watu wengi hawana taarifa, lakini kutokana na mtazamo wa baadhi ya watu hawaamini kuwa inawezekana, kwa sababu ni mtu jamii yao, Mwafrika mwenzao, yuko katika mazingira yao. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kutafuta ni namna gani tunawaelimisha Waafrika wenzetu au ndugu zetu, binadamu wenzetu, ili waone inawezekana. Ndio leo kila kukicha mataifa wanawekeza. Nilikuwa nafuatilia Japan, wanawekeza wanavyofuatilia mafunzo ya samaki, samaki namna gani wanakimbia spidi na hawagongani. Wanafikiria kutengeneza chombo cha usafiri chenye uwezo wa kwenda mbio vile na sikilete madhara baina ya chombo kimoja na chombo kingine. Wanapata nafasi nzuri zaidi ya kutafakari. Lakini Afrika ukitafakari asilimia 90 utapigwa mawe, kwa sababu wanaamini mtu mwema hatoki ndani ya bara la Afrika, anatoka nje ya bara la Afrika, kwa sababu tuna viongozi wanaojinasibu kwa shahada, lakini uelewa wao, mtazamo wao na shahada walizokuwa nazo ni mbingu na ardhi. Unamsikiliza mtu ni profesa, unamsikiliza wewe, unaomsikiliza unaona haya kutokana na kile anachokiongea, lakini ndo kateuliwa huyo, ndo kateuliwa na ndo kapewa nafasi fulani. Kwa hiyo anaweza akatumia uzezeta wake kuhakikisha hakuna linalokwenda, kwa sababu likienda ataonekana yeye hana anachofanya. Ndo tatizo la bara la Afrika. Kwa hiyo ni vizuri sana tukawapa nafasi wenye vipaji, wakaonesha vipaji vyao kutatua changamoto zinawakabili ndugu zao, lakini kuwasaidia wale ambao hawana uwezo huo wa kubuni na kulifanyia kazi, ili waweze kushikana mikono, ili waweze kufikia katika lengo wanalokusudia. Justin Kalikawe, Muhaya huyu alikuwa ni mtaalamu wa reggae, alikuwa anapiga reggae. Kipindi hicho niliwahi kusikia nyimbo yake moja hiyo, na hata kwenye nukuu yake nyingine ambayo kiongozi mmoja ambaye ni marehemu Kenya aliwahi kusema Afrika wanalaana Moi. Tena kipindi hicho nimeenda kufanya research katika taifa lake. Alisema, ni kimnukuu, ukienda kanisani watu wanagombana, ukienda kwenye serikali watu wanagombana, hata kwenye kabineti ya dunia Mwafrika hayumo. Alifikia hapo, lakini alifikia hapo nilivyomwelewa mimi kuona ni namna gani tunaweka muda mwingi kwenye migogoro kuliko kutatua changamoto zinazowakabili watu. Na kauli yake alisema kama kuna watu amewakosea, amewaomba msamaha na wao kama vile vile wamsamehe. Kiongozi wa taifa la jirani aliwahi kusema lugha hiyo. Lakini lengo la mazungumzo yangu ya leo ni kuhamasisha vijana wa Kiafrika kuepuka mambo ambayo yanaweza yakaleta madhara kwenye maisha yao, lakini kuhamasisha ili wafanye vitu vinaweza kuleta furaha kwa ndugu zao, kama tulivyoonesha namna gani tumeupoteza ule mstari wa positive kwa mtu ambaye yuko kwenye taifa ambalo limeendelea zaidi kiteknoloji na kila kitu, na hata ukitizama vipimo vyake ni tofauti kabisa na vipimo wanaopima ndugu zetu Manzese na Kariakoo na katika mataifa ya Afrika. Kwa hiyo ni vizuri sana tukajaribu kufikiri kwa upana zaidi ili tuwasaidie ndugu zetu na tusikimbilie kujenga tabia ya kulalamika, kujenga tabia ya kunung'unika na kuona hatufanyiwi A, hatufanyiwi B. Lakini jiulize tu swali moja muhimu ambalo nimejiuliza, kama baba yako hana wajibu, atekelezi wajibu wake kwako, una wajibu kutekeleza wajibu wako kwa baba yako. Mazungumzo yangu ya leo ni kuonesha nukta tatu muhimu. Nukta moja nimeizungumza kwa maksudi kabisa kuwa nitakuwa na ziara katika taifa hilo ambao nimelisema wazi kabisa, Kuwait City, na nikifika pale kwa mujibu wa makubaliano yangu mimi na wao, ndio tutazungumzia pale hilo ambalo nalotaka kulizungumza, kuionyesha dunia inawezekana. Tunakwenda taratibu sana kuonesha vipimo na kubadilisha mitazamo ya baadhi ya watu, kuonesha mstari mmoja alikuwa na mistari miwili, kuonesha mmoja umeondoka, umebakia mmoja. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake, damu yake haina aina yoyote ya maambukizi au aina yoyote ya antibody ambazo zimekuja kutoa taarifa kama mwili umevamiwa. Kwa hiyo unapoonekana mstari mmoja, tafsiri yake mwili haujavamiwa na ulikuwa umevamiwa. Kwa hiyo hili ndio jambo ambalo tuna kila sababu ya kulieneza na tuna kila sababu ya kumwomba Mungu atukinge na madhalim na vibaraka wa kimagharibi ambao wanaishi kwa ndoto zao na wanufaika wao na watoto wao kwa ndoto, kwa mawazo ya watu wengine katika bara la Afrika. Mungu ibariki Afrika. TRMC.